Kwetu kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2004, sheria namba 17 ya mamlaka ya bandari imekitaja chanzo hiki cha mapato, yaani wafeji, kwamba ni chanzo cha mapato cha mamlaka ya bandari yenye lengo la kuboresha miundombinu ya bandari zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa tamko lililotolewa mwaka 2017 mwezi wa 8, bandari ilisitisha kukusanya mapato yale, na kwa mujibu wa sheria ambayo ilikuja kuundwa mwaka 2019, sheria namba 7, ilimpa mamlaka ya mapato kukusanya fedha zile zinazotokana na wafeji na kuziweka katika akaunti maalum iliyoko BOT. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi kwa mujibu wa taarifa zilizopo hazitumiki ipasavyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa uhitaji tulionao wa kuboresha miundombinu yetu na ikizingatiwa kwamba tayari gati zilizokuwa zimekamilika zinatumika sasa hivi na DP World, ina maana mamlaka ya bandari inahitaji kuongeza gati nyingine zaidi kwa ufanisi na kuongeza shehena kwa ajili ya mustakabali mpana wa sekta ya mamlaka ya bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi sasa hivi fedha za wafeji ni almost 50% ya mapato yote ya mamlaka ya bandari. Lakini kwa sasa hivi bandari inatumia 50% ya mapato mengine yatokanayo na bandari kuendeleza miundombinu mbalimbali pamoja na kuiendesha mamlaka ya bandari. Fedha ambazo zimekuwa chache na hazitoshi kutimia azma ya serikali kuchangia katika pato la taifa kwa takribani 7% ifikapo mwaka 25/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa fedha hizi zimewekwa kwa mujibu wa sheria kwamba ni mapato ya bandari kwa lengo la kuendeleza miundombinu yetu ya bandari, na sisi wote ni mashahidi kwamba tunahitaji sekta ya bandari ifikie malengo yake ili nchi yetu iweze kunufaika na advantage ya kijiografia kwa kuwa na miundombinu bora ya bandari na meli kubwa ziweze kufika katika bandari zetu. Swala la kuboresha miundombinu ya bandari ni swala ambalo haliepukiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba na mimi nashawishika na naungana na maoni ya kamati yangu, kamati ya miundombinu, kubadilishwa kwa sheria ya mamlaka ya bandari ili kuiwezesha mamlaka ya bandari kuweza kukusanya mapato yale yatokanayo na wafeji ili iweze kuboresha miundombinu ya bandari zetu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mapato haya yatokanayo na wafeji kabla ya kupelekwa katika ile akaunti kule BOT, mapato haya yanaingia kwanza kwenye akaunti fulani za biashara, alafu ndio inakwenda inapelekwa kule BOT. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa zilizopo ni kwamba fedha hizi zinaanza kutumiwa na TRA kabla hazijafika kule kwenye akaunti maalumu iliyowekwa. Maana yake inakwenda kinyume na taratibu zilizowekwa kwa matumizi ya fedha hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile utakuta fedha hizi labda zimekusanywa bilioni 500, lakini kabla hazijaingia kwenye akaunti iliyopangwa iliyoko BOT, fedha zile zinapunguzwa na utakuta zinaingizwa kwenye kiwango ambacho sicho halisi katika makusanyo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashawishika kuishauri serikali kuhakikisha sheria inabadilishwa na mamlaka ya bandari inakusanya fedha hizi kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma ili kuboresha miundombinu ya bandari zetu nchini na ili kuongeza shehena. Mheshimiwa Mwenyekiti, vivyo hivyo naomba niizungumzie passenger service charge ambayo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa ICAO ambayo International Civil Aviation Authority inazitaka mamlaka zote za viwanja vya ndege kuwa na chanzo cha mapato, na passenger service charge ni miongoni mwa chanzo cha mapato, ambapo tunalipia shilingi 10,000 tunaposafiri ndani ya nchi na dola 40 tunaposafiri nje ya nchi. Chanzo hiki cha mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kilibadilishwa kwa mujibu wa sheria na kinakusanywa na TRA na mamlaka inayohusika na viwanja vya ndege Ni mpaka iombe TRA, na tumeona hali halisi ya viwanja vyetu vya ndege nchini haikidhi haja kuendana na kasi ya ongezeko la watalii wetu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawiwa kwa pamoja kuishauri serikali kuhakikisha sheria zinabadilishwa, Passenger Service Charge iweze kurudishwa na kukusanywa na mamlaka ya viwanja vya ndege. Vivyo hivyo pamoja na wafeji, sheria ibadilishwe iweze kukusanywa na mamlaka ya bandari nchini ili kufikia azma ya serikali ya kukusanya kwenye pato la taifa, kuchangia kwenye pato la taifa 7% na vile vile kuongeza shehena na kuenda na kasi ya ufanisi wa mamlaka ya bandari nchini. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.